Aristote, na huku tuko Kigamboni Kimbiji, ambako rasmi amekuja kukabidhiwa kiwanja chake cha square mita 2000 ambacho alipewa zawadi na Diamond Platnumz kwenye harusi yake.
2000. Yes, ilikuwa
Kwanza Aristote, mzee wa vikao, unajisikiaje leo umekabidhiwa kiwanja chako rasmi?
Kwa kweli sijui nisemeje, kwa sababu siku ile Diamond alivyo niahidi kunikabidhi kiwanja, kwa sababu pale alivyoahidi kwenye umati wa watu nilifikiri labda ni mapicha picha, kama vile Watanzania siku zote wakiahidiwa kitu inakuwa mapicha picha, unanielewa. Lakini mwisho wa siku nilivyokaa kama siku tano siku mbili tatu hivi, nikapigiwa simu na dalali mwanamke, kaniambia uko wapi, nimepewa maagizo yako na Diamond, nitakiwa ukabidhiwe kiwanja chako. Nikasema lakini muda wangu utaniruhusu kwenye Jumanne tarehe kama ya leo. Basi kiwanja ni kitu kikubwa sana. Watu wasichukulie poa.
Kabisa.
Kumiliki ardhi ni kitu kikubwa sana, na mtu anayekwambia anayekumilikisha ardhi yule mtu kakuthamini sana.
Kikubwa.
Anaweza kukupa pesa ukazitumia zikaisha, lakini kiwanja ameonyesha ukubwa gani wewe, anataka uendelee kukiona na ukiinvest, yani siku zote uzidi kunufaika nacho. Na nikaona sio mbaya kuja na familia yangu, kwa sababu leo nipo, kesho sipo.
Haupo.
Nimekuja na mwanangu wa kiume, mwanangu wa kwanza huyu, nimekuja na mama watoto huyu Mrs. Aristote Cake, sijui unanielewa, ili nao washuhudie kama hiki ni kiwanja chao tumepewa na nani, na Diamond Platnumz. Na alafu nimeshukuru sana dale mwanamke ameona sio haba, kanimilikisha mtaa. Mtaa wenyewe unaitwaje?
Aristote Street.
Aristote. Yes. Kanimilikisha, yani nimezidi kuheshimishwa.
Mtaa.
Lakini Aristote, watu wanasema kwamba Diamond Platnumz amekuzawadia kiwanja. Je, pesa ya kujenga vipi?
Nimepewa pesa kujenga.
Okay.
Nikizani si nimeonyesha risiti. Nimeonyesha risiti jamani.
Okay.
Nimeonyesha risiti. Yani hapa nimepewa cheki ya milioni 15. Cheki nimereceive. Aristote milioni 15 hii nimereceive, si unaona?
Milioni 15. Okay. Yes.
Nimereceive. Amenipa dola zile. Alikuwa amenipa siku ile dola, huwa analinda kumbukumbu. Hizi hapa nimechange, tena nimechange, ilikuwa ni shoppers pale.
Okay.
Na kuna karatasi nyingine tena, yani siku ile amenipa na zile hela za South.
Randa.
Nimechange hizi hapa. Yani kila kitu kiko kamili.
Kamili.
Kwa hizi hapa ni pesa za kujengea hiki kiwanja. Sijui unanielewa?
Kwa hiyo zimekamilika kabisa kwa ajili ya ujenzi.
Kabisa. Yani ndapokuwa nikikwama tena lazima nimfuate nimwambie bro, niko kwenye lenta. Fanya mambo. Fanya mambo, hawezi kuniacha.
Mama.
Hawezi kuniacha. Yani yule hawezi kuniacha.
Mipango inaanza lini ya kuanza kujenga sasa, kwa sababu una kiwanja umepewa, lakini una pesa za kuanza kujenga?
Mama watoto tuanze lini?
Mimi naona sehemu iliyopo, naona maji yapo, umeme upo, mimi naona tuanze.
Huwa tucheleweshi masuala ya maendeleo, hatucheleweshi. Lakini sifa zote zimuendee Diamond Platnumz na sifa zingine zimuendee Mama Dangote mwenyewe, kwa sababu Diamond kama Diamond, yani alikuwa na uwezo wa kufanya vile vitu, lakini lazima amshirikishe mama mzazi. Kwa hiyo Mama Diamond kama Mama Diamond ni mama yetu wote. Mama nampenda sana, Diamond nampenda sana, familia nzima ya Diamond, bila kusahau familia nzima ya WCB. Yani ninaposema yani kampuni nzima ya WCB ni familia yangu na wasamini na waheshimu miaka nenda rudi.
Okay, Aristote, kwa jinsi ambavyo umeona, labda wewe una experience sana juu ya ujenzi na vitu kama hivyo, kwa jinsi ambavyo mazingira umeona, labda ni mjengo wa aina gani ambao unafaa kwa mazingira haya?
Kwa sababu sehemu niliyochagua ipo juu. Alafu nimepewa square mita 2000. Square mita 2000 bro, uisikie hivyo hivyo. Uisikie hivyo hivyo. Even ni viwanja, niseme ni viwanja vinne vya 20 20 ujue. Ni kama viwanja vinne. Yes, viwanja vinne. Kiasi kwamba hapa nina uwezo wa kufanya chochote, ndapata garden, ndapata swimming, ndapata kila kitu nikiamua, yani parking ya kutosha.
Parking ya kutosha.
Nikiamua kusema labda nijenge nyumba ya chini, nina space ya kutosha. Ni kiwanja kikubwa sana. Na bado nikichemka na uwezo wa kugawa, nachukua square mita 1000 nikachukua mpunga, square mita 1000 nyingine nikafanya nini, nikajenga. Lakini siwezi kufanya hivyo kwa sababu hii ni zawadi nimepewa kwa heshima, lazima ni invest.
Okay, sawa, watu walikuwa ni wengi sana siku ya harusi yako na Diamond Platnumz ametoa kitu kikubwa sana kwenye maisha yako. Labda so far kwa zawadi kubwa kabisa ambayo pia ameitoa Diamond Platnumz, hata dakika moja umpe sifa zake, unaweza ukampa sifa za namna gani Aristote?
Kumpa sifa ya Diamond. Yani hamna sifa zote za kumpa zaidi ya kumwambia. Hakuna asiyejua kama Diamond ni tajiri. Alafu matajiri wengi au wanamuziki wengi unaweza kuwa na pesa lakini moyo wa kutoa unao. Diamond ana moyo wa kutoa. Chochote anachobarikiwa na Mungu huwa anagawa, anasaidia watu. Sijui watu wake wa karibu. Hamna mtu yote aliyepo karibu na Diamond hana maisha mazuri. Hamna mfanyakazi wote wa Diamond mwenye hana maisha mazuri. Wote wana magari, wote wana viwanja, wengine wana majumba. Kwa hiyo huo ni upendo. Ukiwa karibu na wariji lazima ufanye nini, unukie. Yaani Cha kufanya sisi tunaendelea kumwambia Diamond Mungu, muziki wake uzidi kwa juu, azidi yani kuwa na kipato kikubwa ili na sisi tuendelee kunufaika kupitia Diamond. Ana moyo wa upendo wa ajabu sana. Kitu alichokifanya kwa mtu baki mwenye hamjazaliwa tumbo moja, yani mimi kani surprise sana sana sana. Sijui unanielewa? Yani amenifanya hadi ameniletea hadi chuki na watu. Kwa sababu sasa hivi kila mtu anajua Aristote ana hela. Kila mtu anajua Aristote ana hela. Lakini ile ni hela ya kujenga jamani, tusileteane chuki jamani. Ile ni hela ya kujenga. Sijui unanielewa? Yani kanipa kitu kikubwa sana, yani kanizawadia kitu kikubwa sana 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 sana.
Turudi kwenye swala la harusi yako Aristote ambalo lilitrend, na moja kati ya vitu vikubwa ambavyo vilitrend ni harusi yako, na tunaweza kusema hili ni tukio ambalo limefunga mwaka 2021 kuelekea mwaka 2022. Kuna mambo mengi yalitokea, uliwazungumzia baadhi ya watu ambao hukupenda kile ambacho wamekifanya kwenye harusi yako. Ulianza na Mwijaku, ukafuata na Chidi Designer, part 1 na part 2. Tutamani kusikia part 3, nini ambacho kinafuata?
Zipo nyingi, zipo nyingi kwa sababu ndaishia mpaka 5. Zipo nyingi. Kuna baadhi ya watu nimewalika kwa heshima, nimejitoa kwenye vitu vyao lakini hawajatokea. Lazima niwaongelee, yani kwenye pati 4, pati 5, pati 6 lazima niongelee watu. Na waliochelewa. Haiwezekani ukaalikwa alafu wewe ni mtu wa karibu ya mtu alafu ukafanya nini ukachelewa. Bado ndawaongelea watu na ni master wakubwa. Bado ndafanya nini? Ndawaongelea. Sijui unanielewa? Umenielewa vizuri? Yes. Na wale waliovunjia mabosi wangu heshima lazima niwaongelee. Yes.
Na kati ya watu ambao pia walichelewa, na Diamond tulimwona alichelewa. Je, Diamond naye yupo kwenye hiyo part 4, part 3?
Nani yeye? Sasa siwezi kumwongelea Diamond kwa sababu ule muda aliokuja yeye ni alikuwa na, unajua Diamond ana mambo mengi sana. Kuna baadhi ya mtu unajua kabisa yani kuchelewa kwa huyu ni amefanya kusudi, lakini sio Diamond.
Aristote pia Irene Uwoya alichelewa pia.
Irene Uwoya akachelewa lakini alikuwa na sababu kwa sababu fanya yote mafundi nguo wanasumbua sana. Na nafuu basi hata wao wamechelewa lakini wamekuja. Kuna wale hawajaja kabisa.
Na uliwaalika.
Sijui unanielewa? Na nimewaalika tena kwa heshima kubwa.
Bado tupo kwenye harusi yako Aristote, umevunja rekodi sana katika harusi ambazo zote zilizokuwa kufanyika. Hatujawahi kuona bwana harusi na bibi harusi wakiingia na helikopta kanisani. Yaani kitu ambacho pia ulitu surprise kidogo. Hem, tuambie so far kuhusiana na kitu kama hicho, ilikuwa kwaje Aristote, plani zilikuwaje? Na part kubwa kabisa imechezwa na nani kwenye issue ya ndege?
Issue sio kwenye issue ya ndege. Kwenye issue ya harusi. Ujue mwanakamati, sijui mwenyekiti kama mwenyekiti alikuwa ni Fred Vunjabei.
Jabe.
Fred Vunjabei ana moyo wa kipekee sana. Ana upendo sana. Sijui unanielewa, ana upendo sana tena sana. Hadi mke wangu unasemaje?
Sana.
Eh?
Na yani yule kaka hapana. Unaweza kumuongelea kuanzia saa hizi asubuhi na ukafika jioni ukiongea mema yake tupo. Kwa kweli yani mimi kwa sababu tumeanza naye vikao kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwa kweli nimeshangazwa naye. Issue ya ndege yeye ndo aliyekuwa amesema mimi nitailipia nitakufa nayo, nataka Aristote upande ndege ushuke kanisani. Kwa
Kwa hiyo Fred Vunjabei ndo alilipia ile ndege.
Yes, Fred ndo amelipia nini helicopter, chopper inaitwa.
Hongera.
Ndo amelipia. Bado kuna vitu vingi Fred amejitoa sana ili harusi ifanye nini? Ikamilike. Kwa hiyo ndamheshimu Fred ingawa vita ni kubwa. Unapokuwa karibu na matajiri vita ni kubwa. Chawa wanapiga kelele, chawa wanaandamana. Yaani chawa wanaandamana, watu wa karibu na matajiri wanaandamana. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Tatizo nyota, nyota Aristote.
Sawa, mimi na swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana na binafsi nilijiuliza. Mwijaku ni moja kati ya watu ambao walishiriki kwenye harusi yako. Lakini tunafahamu Mwijaku ni moja kati ya watu ambao wanamsema sana Diamond. Na wewe Aristote ni mtu wa karibu sana na Diamond, yani ni shabiki kindakindaki.
Sana.
Ukichanja damu ya Aristote ni Diamond.
Yaani ni Diamond, ni Diamond.
Diamond yupo. Ilikuwaje ukamwalika Mwijaku? Watu wanajiuliza hapo, mtu ambaye hampendi, mtu ambaye wewe unamkubali.
Ameniomba.
Alikuomba mwenyewe.
Ameniomba kwa sababu siku ile ya harusi inakaribia harusi kanipigia simu. Nikaona simu mimi na namba yake, namba Mwijaku. Vipi Aristote? Nikamwambia niko poa. Vipi kwenye harusi yako Aristote ndakuwepo? Nikamwambia wewe unaonaje? Naomba unipe hiyo nafasi bana. Unajua naomba unipe hiyo nafasi bana.
Yaani alikupa mwenyewe.
Unajua Diamond mimi namuongelea lakini live face to face. Nina miaka kama mingapi sijafanya nini? Sijamuona. Hebu fanya maajabu. Sasa mtu kashaomba aje aonane na Diamond face to face ndafanyaje? Ikabidi nimpe nafasi. Lakini nilivyompa nafasi alikuja akaongea alivyoongea, lakini Diamond alivyofika kama vile mtu kapata stroke. Sijui unaelewa, kama mtu kapata stroke. Yaani Diamond alivyoingia alivyogeuza shingo hivi nikaona Mwijaku kama vile ameshikwa na ubaridi, yani sijui unanielewa. Kwanza yani nilikuwa na hofu, anaweza akadondoka kazimia, nilikuwa na hofu. Yaani nilivyoona harusi imeisha salama, lakini Mwijaku alivyoondoka ameondoka kwenye mazingira ya kutatanisha, sijajua ameondoka ondokaje, hajaaga. Yaani ni kama vile kapata surprise kubwa, sijui unanielewa hivyo.
Na ni kweli Mwijaku hakuchangia kwenye harusi yako?
Hata shilingi 100. Na afu ni mtu aliyeongoza kwa kula sana. Kwa sababu mwenyewe yule Dorcas ameniambia Mwijaku karudi mara mbili. Karudi mara mbili kwenye chakula. Kala sana. Sana tena sana. Na bado alikuwa anaomba wampe take away. Sijui kala sana, lakini nimemuelewa. Alikuwa kama alikuwa amepania.
Na moja kati ya watu wako wa karibu kabisa na imani nilitegemea hata mimi kwa upande wangu ningemuona kwenye harusi yako ni Dokta. Kumbuka, lakini sikuwahi kumuona pale, lakini pia sikumuona dada yetu Wema Sepetu. Kitu gani kilitokea?
Yani kuhusu Dr. Kumbuka naweka pending. Kuhusu Dr. Kumbuka namweka pending, lakini amechangia. Dr. Kumbuka amechangia. Bora hata yule aliyechangia lakini hajaja, sijajua kwa sababu Dr. Kumbuka ni MC na ni mfanyakazi. Sijajua siku hiyo labda alikuwa na kazi yoyote, hivyo lazima aendane na majukumu yake hivyo. Na kuhusu Wema, bado Wema kwenye hizo party zinazokuja lazima nimuongelee, kwa sababu mimi nimejitoa, nimechukua muda wangu kwenda kwenye kipindi chake cha kupika. Sijui unaelewa. Nimerudi nyumbani saa 9 usiku. Kaingiza hela kupitia kipindi chake. Kaingiza hela kupitia mimi. Nimeongea, nimebabwaja, nimeongea sana. Kwa nini usije kwenye harusi yangu? Na ulikuwepo nchini, ulikuwa huna kazi yoyote. Kwa nini usije? Inatakiwa nijiulize kwa nini hajaja kwenye harusi. Lakini mwisho wa siku ukiangalia kwa nini hajaja, sijajua amejishtukia nini. Labda amekosa kitu kinaitwa confidence. Au labda ameona kuna baadhi ya watu walikuwepo pale, ameona fulani alikuwepo pale kwenda toboa. Sijajua kwa nini, lakini ndaongelea yote kuhusu Wema Sepetu hajaja kwenye harusi yangu kwa nini. Lazima niongelee, mimi simwachi mtu salama bro. Simwachi mtu salama, lazima niongelee. Yaani ukinikosea lazima nikupe.
Na ukupenda yeye kutokuja.
Sikupenda kabisa kwa sababu mwenyewe nilikuwa najiandaa kabisa, najua sasa Wema hawezi kukosa kwenye harusi yangu. Kwa nini asije? Mbona mimi akiniita kwenye vitu vyake naenda? Kwa nini aje? Na baada hajanipigia hata simu kunaomba msamaha, kuniambia Aristote pametokea emergency, imetokea hivi na hivi na hivi. Kwa nini? Inatakiwa uwe na confidence hata kama umedrop, lazima uwe na confidence ya kuja sehemu. Sijui unaelewa? Watu wanajua kabisa fulani alikuwepo lakini enzi zake ilikuwa hivi. Sasa hivi amefanya nini? Amedrop. Unaweza ukaja wakita watu wenye kutunza hata kama una shilingi 100, punga mkono, maisha fanya nini? Yaendelee. Amenikwaza. Tukutane kwenye party zinazokuja kuhusu Wema.
Vipi kuhusiana na girlfriend wa Dogo Janja pia? Ni mtu wako wa karibu sana.
Asingetoboa. Kwa watu walikuwepo pale asingetoboa bro. Palikuwepo watu wenye majina afu wana hela. Watu wenye majina alafu wana hela. Unaweza ukawa na hela lakini kama huna jina utoboi kama sehemu kama zile. Wewe unaonaje ile harusi bro? Ni harusi mchanganyiko, watu wenye pesa, alafu family, alafu watu wa kawaida, ili mchanganyikeni, yani asingetoboa. Liache kama lilivyo kwa sababu unamheshimu kivyake vyake.
Sawa. Nadhani lolote la kumalizia Aristote kutoka kwako, tusikie na familia yako, kwa niaba ya familia yako.
Sina cha kumalizia zaidi, nina furaha sana, nimekabidhiwa kiwanja changu, kiwanja kizuri, na nawaambia baadhi ya watu wenye wanahitaji kuja kuwa karibu na Aristote, kuwa karibu na Aristote, yani kwenye mtaa wa Aristote wakaribia, yani ni simple sana.
Na Aristote kwenye mtaa wa Aristote
Dali mwanamke ukimwambia unaweza kulipa hata kwa kidogo kidogo, anakupa kiwanja.
kwa installment, kwa awamu.
Bado una uwezo wa kumwambia jamani, naomba unisimamie site yangu hivi na hivi, ana watu. Ni kampuni kubwa. Dali mwanamke hana shida kabisa. Alafu ukinunua kiwanja kwa dali mwanamke, mwisho wa siku uko sehemu salama kabisa. Hata ukiwa nje ya nchi unaweza kutuma pesa zako, document yako inaandaliwa, eneo lako linakaa vizuri, unakaa hata miaka miwili mitatu hujajenga, lakini eneo lako lipo safe. Sio vile viwanja vya mtaani umenunua hujajenga, kesho ukakuta mtu msingi upo. Au kiwanja umenunua document 6, document 7, wote wana document. Dali mwanamke akikupa document unajikuta peke yako bro, ni mkataba. Ni mtu anafanya nini, anajielewa. Kwa hiyo hivyo naambia jamani, karibu kwenye ulimwengu kuja kutofautisha.
La mwisho, nilikuona unahesabu zile pesa, ni michango yote au zilikuwa ni hela tu ambazo pia Diamond Platnumz ambazo pia ametoa zawadi pale kwenye harusi yako?
Unaposema michango yote bro, ni kama vile unanitekenya. Ni kama unanitekenya. Waliotoa michango pale wanafahamika. Kuna Diamond. Sijui unaelewa. Kuna Fred Vunjabei ameahidi kunipeleka Dubai na amenipigia simu juzi, ameniambia Aristote vipi unaondoka lini? Nikamwambia bro, nitakwambia. Bado sijaweka vitu sawa. Yuko tayari kabisa, alikuwa ameahidi kunipeleka Dubai. Wenye michango nimekwambia waliotoa kwenye harusi, bado kuna Irene Uwoya. Irene Uwoya alikuwa amenichangia milioni 5 kwenye harusi na bado pale tena kachangia shilingi ngapi? Milioni 5, hiyo ni cash. Maana milioni 10 Irene Uwoya kafanya nini? Katoa. Still number 1 ya Irene Uwoya. Bado kuna mtu anaitwa Enoch ametoa 1 million. Waliochangia wanafahamika, wazidi watu wanne. Harusi nzima bro. Harusi nzima. Nasikia kuna wengine wamelalamika wanakuambia, oh, sisi tumerudi na michango yetu, au hatujaitwa. Kama unataka kumchangia mtu au unataka kumtolea mtu zawadi, lazima uitwe. Si unanyanyuka tu unakuja kutunza jamani. Huko ni kukosa confidence.
Kwa haraka haraka, ni zile pesa ambazo ulipewa pale siku ya harusi yako ni labda kiasi gani?
Utanigombanisha na TRA.
Utanionyesha? Utaendelea kunitengenezea chuki.
Yaani nimekuuliza kwa sababu watu wamekuwa na comment tofauti tofauti. Kwa upande wangu mimi na imani kabisa Diamond Platnumz pesa ambayo alipost kwenye mitandao ya kijamii ni pesa ambayo alikupatia. Watu wamekuwa na maswali na wengine wanasema oh, Diamond ameongeza sifuri sifuri na nini. Hem, tuweke yani
Sasa aongeze sufuri, asiongeze sufuri, pesa nimekabidhiwa taslim, ninazo mimi, kiwanja nimepewa, ni muda wangu wa kujenga, kama kujenga ni enjoy na familia yangu, ndio kama vile unavyoona, sijui unanielewa. Maisha fanye nini yaendelee. Sasa kama nao wanaongeza sufuri sufuri, nao waongeze. Nao waongeze, hao wanaobwabwaja wanaosema sijui Diamond sijui kafanya kaongeza sufuri sijui kufanya hivi na hivi, ukiwaangalia lifestyle yao ni unga unga tu.
Wamedrop.
Wamedrop. Na bado watu wanaowashabikia hawajawahi kuwasupport hata kitu kimoja, hata kitu hichi.
Unamzungumzia ni Mwijaku au?
Sijazungumzia mtu yoyote, kwa sababu kwa wale watu ukimshabikia mtu nufaika naye. Nufaika naye. Hata Insta story hajawahi kupostiwa. Hata Insta story hajawahi kupostiwa, lakini mimi Diamond amenizawadia pesa nikiwa na jambo langu. Hadi huyu mwanangu ashawahi kupostiwa na Diamond kamweka kwenye front page. Sio Insta story, front page. Huo ni upendo bro. Watu wapende mashabiki zao. Msiwapende kinafiki. Mtu anakupambania, mtu anakuongelea, anaposti kazi zako, lakini mwisho wa siku akiwa na jambo lake unakula kona. Haipendezi.
Aristote, wewe ulizungumzia kwa upande wako issue ambayo pia Mwijaku alikuwa anamponda mke wako siku ya harusi yako. La mwisho labda kwa shemeji, labda ulichukuliaje shemeji baada ya kuiona ile Mwijaku anakuzungumzia vibaya alafu tena siku ya harusi yako?
Yangu si
Yaani kusema kweli mimi yani kuniongelea vile mara hata haijanitisha. Kwa sababu mwenyewe najikubali jinsi nilivyo. Inawezekana yeye mke wake anamuona ni mzuri kwake yeye, anamkubali, wala sio hajafanya kosa, ni jinsi anavyomkubali mke wake, lakini alikosea kutulinganisha.
Shusha chini kamera, shusha chini kamera. Shusha chini kamera.
Hamna, acha niseme.
Shusha chini kamera. Umeona?
Alikosea
Alafu ujue kutofautisha sasa. Angalia plan B na A. Sijui unanielewa.
Hamna, yani mimi alichokosea ni kwamba kumlinganisha mtu.
Kwa hiyo lazima ujue kutofautisha hapo.
Mimi siwezi kumsema mke wako ni mbaya na shepu. Kuna vitu ambavyo wewe unavipenda kwake, sisi hatuvioni. Kwa hiyo hicho ndio alichokosea. Kila mtu ameumbwa jinsi na mtu wake ambaye atampenda. Kwa hiyo hicho ndio alichokosea.
Hatuwezi tukamwongelea vibaya mtu wake.
Mimi naweza nikaona mapungufu kwa mke wake, siwezi nikayaongelea kwa sababu yeye naye ni jinsi mke wake alivyo. Kwa na mimi hapa jinsi Mungu alivyoniumba ndivyo nilivyo, na mume wangu alinipendwa hivi hivi, na kuna watu wananikubali jinsi nilivyo.
Na unapendwa ni yes, yes.
Kwa hiyo hicho ndo alichokosea.
Na haina haja kuongelea mke wake.
Sio vibaya kumsifia mke wake, lakini unapokuwa kwenye shughuli ya mtu alafu then bado wako ndani, alafu umekuja kwenye shughuli yao unaanza kumchamba mwanamke ambaye amefunga naye ndoa. Hicho kitu ndio kenye mimi kimenikwaza kutoka kwake. Hicho ndo ex.
Amekuomba msamaha labda kwa namna moja ama nyingine?
Hajawahi kuniomba msamaha wala hata simjui kwanza.
Unamwambiaje? Kweli?
Namuonaga tu kwenye mitandao, sijawahi kutana naye live. Sijawahi kutana naye live. Kwa hiyo nimeshangazwa na hicho kitendo sababu kwanza simjui, hajawahi kuniona, kaniona kwenye harusi na kunianza kunifananisha na mke wake na kunichamba mbele wakati ni siku yangu ya shughuli yangu. Kwa kweli hicho kitu kimenikwaza na kimeniuza. Lakini mimi
Kafananisha mkorogo na Black Beauty Original. Mkorogo kiishiwa pesa una drop, unachaka. Hii ni rangi amepewa na Mungu, sio rangi ya kununua. Huyu ni mwanamke mwenye aliyenyooka, havai vikuku, sikio unaona sikio katoboa tundu hii moja. Kwa hiyo hivyo huyu anatoka bila kope, anatoka bila, hebu cheki, ni it's natural. Sijui unaelewa. Hii rangi haichuji bro, lazima ujue kutofautisha.
hivyo
Unamwambia nini sasa Mwijaku? Anatakiwa aombe msamaha labda?
anamwambia
Mke wangu si, yani ni hivyo tu.
sikia, acha kwanza niongee. Yaani mimi kusema kweli mimi sihitaji msamaha wake, mimi nishamsamehe. Namuona ni jinsi alivyo, anajua mwenyewe ana mashauri ya kichwa chake. Ni mlopokaji, lakini asije kurudia kufanya hivyo kwa mtu mwingine. Ni kitu sio kizuri.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.